Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Tunaendelea kukumbushana katika mambo ambayo watu wanayatenda ndani ya mwezi wa Ramadhani yanayoambatana na swaumu, na yao pia yanakuwa yako kinyume na sheria. Mtu anakula hadi anajisahau, alfajiri inachomoza bado anakula, adhana inatolewa bado anakula. Hili ni tatizo ambalo watu wengi tumeghafilika kwalo, watu wengi tumelipuuzia sana hili. Bali yamfaa mwanadamu kuwa makini kujua nyakati za alfajiri kuchomoza, ili ajue mwisho wake wa daku ni upi, asijikute amekula alfajiri. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, na mle na mnywe mpaka itapokubainikieni uzi mweupe kunako uzi mweusi kwa wakati wa alfajiri. Uzi mweupe wanakusudia alfajiri ya ukweli ambayo ndiyo ya wakati wa sala, na hii alfajiri ya ukweli ndio ile alfajiri ambayo haifai mtu kula kwa mwenye kuswaumu. Alafu uzi mweusi ni ile alfajiri isiyokuwa ya ukweli, bimaana wakati wa kumaliza kula daku au wakati wa sala unakuwa bado haujafika. Bimaana mtu tumia chakula chako, kinywaji chako au tende yako, na ndio bora unatumia wakati alfajiri inapochomoza, acha kula. Anasema Sheikh Abdurrahman Saidi katika tafsiri yake akifasiri, anasema hadha ghayatun lilakli washurbi waljimaa, haya yaliyotajwa ndani ya hii aya ndiyo mwisho wa kula na kunywa na tendo la ndoa. Bimaana mtu umekwisha tazama ukajua kwamba vile alfajiri inaingia saa 10:40, basi wewe jitahidi saa 10:39 iwe ndo mwisho wako, usizidishi. Ikaja kwenye fatawa Lajna waliposema maulama, falaklu washurbu mubahun ila tulu'i alfajr, kula na kunywa ni ruhusa mpaka pale alfajiri itapochomoza. Wa huwa alkhaytu alabyadu alladhi ja'alahu Allahu ghayatan liibahati alakli washurbi, na hiyo alfajiri yenyewe kuchomoza ndio ule uzi mweupe. Usifikiri kwamba ni uzi tu unakuwa upo, la, ni weupe fulani unakuwa umetanda hivi kwa juu, unakuwa umeenea. Wenye uzoefu wa kutazama hivyo vitu wanafahamu, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hiyo alfajiri ama alama hiyo kuwa ndio mwisho wa kuruhusiwa kula na kunywa. Kisha wakaendelea kusema wanazuoni kwenye hicho kitabu cha Fatawa Lajna, fa idha tabayyana alfajru athani, itakapobainika alfajiri ya ukweli, haruma alaklu washurb, kula na kunywa na kuwa ni haramu. Sikiliza, waman shariba, na yule atakayekunywa, wa huwa yasma'u adhana alfajr, naye au na hali ya kuwa yuko anaisikia adhana ya alfajiri. Fa in kana aladhanu ba'da tulu'i alfajr athani, ikiwa adhana inatoka baada ya kuingia alfajiri ya pili, bimaana ile alfajiri ya kuwaita watu waje kusali, fa alayhi alqada, Wanazuoni wanasema kwamba ni juu lake hii siku kuilipa, kwa sababu kisha haribu swaumu, amekula na hali ya kuwa alfajiri imekwisha chomoza. Wa in kana qabla at-tulu'i fala qadaa alayhi, na ikiwa kwamba vile ametumia adhana ikatoka, lakini adhana imetolewa kabla ya alfajiri kuchomoza, mtu huyo hatolipa. Maana yake hivi, mtu una uhakika kwamba msikiti fulani wanatoa adhana kwa time, kwa muda, ukala daku ukala daku, ukasikia ule mziki wanatoa adhana, ukasikia ule msikiti wanatoa adhana, ukasikia ule msikiti wanatoa adhana, basi ukiendelea kula, elewa ya kwamba umekwisha haribu swaumu, kwa sababu umekwisha kula mchana tayari, takubidi kulipa hii siku. Hivyo ndivyo wanavyosema wanazuoni. Ama kuna baadhi ya fatawa za wanazuoni ambao wanakwambia adhana ikitoka uko na chakula mkinywa, malizie cho cha mkinywa kimeze. Wengine wanakwambia adhana ikitoka uko na chakula kwenye mkono, kimalizie kiche kipo kwenye mkono, ila chenye kipo ndani ya sahani usikichukui kuweza kula. Wakistadili na hadithi inayosema idha sami'a ahadukum an-nidaa wal-ina'u ala yadihi fala yad'ahu hatta yaqdi hajatahu, atakaposikia mmoja wenu adhana na yuko na chombo, yuko na chakula kwenye mikono yake, basi asikiachi mpaka pale atakapomaliza haja yake. Bimaana haja yake ambayo yeye ilimtuma ni kula kile chakula aweze kuondoa njaa, atekeleze amalize haja yake. Hii hadithi wanazuoni wengi wa hadithi wamesema kuwa ni dhaifu, ila pako baadhi ya wanazuoni ambao wameona kwamba ni sahihi. Wengi wameona kwamba ni dhaifu, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Kana kwamba nafsi yetu inamili kwa hawa walioona kwamba hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo Muislamu haifai kuendelea unakula na ilhali umesikia adhana iko inatoka. Tutanabahi na hilo. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha kile kitu ambacho kinakutia mashaka, fanya ambacho hakina mashaka. Alhalalu bayyinun walhalalu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat, halali ipo wazi, Allah amekushaga ibainisha, sheria imeshatubainishia hii ni halali, sheria ikatubainishia hii ni haramu. Kisha kati ya halali na haramu kuna vitu ambavyo vinachanganya, mtu unashindwa kuelewa hiki ni halali, hiki ni haramu. Kumbe wewe mwanadamu cha kufanya ni kitu gani? Faman ittaqa shubahati faqad istabraa lidinihi wa irdihi, atakayejiweka mbali na hivi vitu vyenye kuchanganya, hivi vitu vya shubha, atakuwa ameisalimisha heshima yake na dini yake. Waman waqa'a fil harami waman waqa'a fi shubhati waqa'a fil haram, na atakayefanya hicho kitu chenye shubha aelewe kwamba atakuwa amefanya haramu. Kumbe hivyo vitu achana navyo, jitahidi wewe mwanadamu kula kwa wakati ili isiingie wakati wa alfajiri hali ya kuwa uko unakula. Hadha wabillahi tawfiq.